Ni siku ya pili ya mkutano wadau katika sekta ya utalii hapa Zanzibar ambao wamekutana katika hoteli ya Verde. Idara ya uhamiaji moja kati ya sekta ambayo imeshiriki katika mkutano huu. Sharifu Bakari Sharifu ni afisa uhusiano kutoka idara ya uhamiaji hapa Zanzibar, anatueleza umuhimu wa mkutano huu.
Kupitia mkutano huu, sababu ni mkutano ambao umeshirikisha wawekezaji kwenye sekta ya utalii, ni mkutano ambao umeshirikisha waajiri kwenye sekta ya utalii, ni mkutano ambao umeshirikisha waajiriwa kwenye sekta ya utalii. Kama tunavyojua kwamba kuna hatua ya kwanza ya kuingia hapa nchini ambayo kwa wageni wengi ambao wako kwenye sekta ya utalii suala hili halina mashaka. Eneo la pili ni suala la vibali vya ukazi. Wageni wote ambao wanaishi hapa nchini ambao kwa ajili ya uwekezaji ama kwa ajili ya kufanya kazi wanatakiwa wawe na vibali halali vya kuishi hapa nchini. Kwa kupitia huu mkutano tumewashauri wawekezaji kuhakikisha kwamba wana vibali halali vya kuingilia hapa nchini. Pia tumewashauri kwamba kwa kuepusha usumbufu kwamba serikali imeanzisha mfumo wa utoaji wa vibali vya ukaazi kielektroniki. Tumewashauri nao wajiingize katika kuomba vibali vya ukaazi kielektroniki, ambao kwa sasa mgeni akiwa Nungwi, mgeni akiwa Makangale, Mantari, anaweza kufanya maombi yake ya vibali vya ukazi huko aliko. Kwa tumewashauri kwamba wahakikishe wanaomba hivyo vibali, lakini pia tumewashauri wahakikishe kwamba wafanyakazi wao wa kigeni wanakuwa na vibali halali vya kuishi hapa nchini. Lakini pia tumewashauri kwamba wahakikishe hasa kwa wale ambao wanakuja kuleta maombi ya vibali vya kazi kwa mara ya pili, tunaita replacement. Kwa wale ambao wanafanya vibali replacement, tumewashauri wahakikishe kwamba wanalipa kodi stahiki za serikali.
Katika kuendeleza sekta yoyote duniani katika kuleta maendeleo ya nchi, ni muhimu sana kuwa na mashirikiano ya kutosha katika mashirika mbalimbali, iwe ya serikali ama sekta binafsi. Moja kati ya mamlaka nzuri sana kuendeleza sekta ya utalii ni mamlaka ya huduma za maji na nishati Zanzibar, ZURA.
Tangia uanzishwaji wa ZURA uanze, maendeleo makubwa sana yamepatikana, na hayo yote ni chini ya usimamizi, maelekezo na miongozo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sio tu katika kuzianzisha hizi taasisi, lakini pia hii mipango yote inapelekwa serikalini, inapata approval na sisi tunaendelea. Kwa hiyo aspect nzima au muono mzima wa swala la udhibiti ni mpana sana, na kuna vitu vingi mpaka ile taasisi ya udhibiti isimame. Hivyo sasa hivi ZURA ndani ya miaka miwili mitatu iliyopita ilikuwa inasimamia kwa jitihada zote swala la kuandaa nyenzo za udhibiti. Kwa upande wa mafuta tumemaliza. Tunaandaa bei, tunatoa bei kila mwezi, bei elekezi. Tunachokitoa sisi ni bei ya juu. Kampuni ya mafuta inaweza ikatoa bei chini ya hapo, ile ni juu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa ufupi tumemalizana na sekta ya mafuta, kwa maana mafuta tunamaanisha mafuta taa, petroli na diesel. Sasa hivi tunaanza na katika gesi LPG, hii mitungi ambayo tunanunua kwa matumizi ya nyumbani, nayo tuisimamie, kwa sababu tumesikia kesi kama mbili tayari kwa mwaka uliopita wa fedha peke yake, mitungi mbalimbali kulipuka. Kwa hiyo tunaanza kwenye gesi na karibuni tu tutaanza kutoa leseni kwa wauzaji wa gesi na wasambazaji. Lakini hata hivyo kuna sekta ya maji na umeme ambayo wana sasa hivi kwa kiasi kikubwa ZECO wamereform vitu vingi sana. Wanaotumia app zao wanaona kuna automatic system sasa hivi, unapiga simu unapata majibu, una file complaint yako au malalamiko yako, unapelekewa message, inafuatiliwa, unapewa ticket number ya lalamiko lako. Lakini ukiangalia ZAWA, nadhani tumeona kwamba mabomba yetu yale yaliokuwa yamezikwa kipindi cha miaka hiyo ya mapinduzi, ya mengi yalikuwa chakavu, kwa hiyo yanabadilishwa, tunaweka mapya na matangi mapya ya maji tumeona pale mnara wa mbao Kilimani, lakini Migombani nakiri pia tunaona Saateni kuna mnara mwingine mkubwa wa maji unajengwa.
Kutoka hapa Verde visiwani Zanzibar, mimi ni Tabia Makame Mohamed, Bahari TV Online.